Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Karibu kwenye uchambuzi wetu yakinifu wa taarifa zetu mbalimbali kutoka hapa Dream Online TV. Hakikisha una subscribe, baada ya hapo unabonyeza alama ya kengele, then unaendelea kupata taarifa zote mbalimbali ambazo zimechukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Mimi naitwa Kevin Nova on Instagram, Facebook and Twitter, cheki na mimi kwa jina hilo tu, alafu inakuwa fresh. Hakuna kinachoshindikana iwapo kutakuwa na nia thabiti pamoja na mikakati makini, hasa kufikia kwenye mafanikio ambayo unafikiria kutokana na hesabu ambazo unakuwa umezipanga. Mambo mengi ambayo yapo yanatokea kutokana na mipango ambayo imepangwa, hasa katika ulimwengu wa soka ambao huwa matokeo mengi ni ajabu ya kuumiza baada ya dakika 90 kukamilika. Hebu upige picha namna ilivyokuwa kwa Simba baada ya kuwa na nafasi ya 4 kundi D, huku wakiwa na pointi 6 kibindoni, huku wakiteseka na mabao ambao walikuwa wakibebeshwa wakiwa ugenini hatua ya makundi kila walipokuwa wakitoka kwenye kucheza nje ya hatua ya ligi mabingwa. Kama Simba wangekata tamaa mapema ya kupoteza ile nia ambayo walianza nayo, ingekuwa ngumu leo kuamini kile ambacho kimejitokeza uwanja wa Taifa baada ya kufuzu kutinga hatua ya robo fainali. Ni hatua kubwa kuliko vile ambavyo wengi wanafikiri. Hili ni jambo ambalo ni kubwa, linapaswa lipongezwe kwa kila mmoja kwa kuwa namna ambavyo imejituma kujitimizia wajibu wake kwa wakati, hasa ndani ya uwanja. Ushindi wa Simba ni ushindi wa taifa kiujumla, kwa namna ambavyo imetokea kwa kila mmoja kuona kwamba anahusika kujitoa ama kufanya kazi kwa wakati na usahihi. Tusisahau kwamba baada ya kutinga hatua 8 bora, ugumu unaongezeka sasa. Kinachotakiwa ni kuzidisha mipango mikubwa kuliko awali, hasa kwenye maandalizi. Makosa wachezaji waliotokea kwenye michezo yenu ya hatua ya makundi zinapaswa zifanyiwe kazi mapema na kuanza kujiandaa kwa ajili ya hatua ya robo finali ambayo ipo mbele yenu. Mashabiki ambao walijitokeza kwa wingi wametimiza jukumu lao kwa wakati wa kusaidia timu ya Simba kupeperusha bendera ya kimataifa, hali ambayo inaongeza thamani ya soka letu la Tanzania. Wachezaji wamejifungulia uwezo wenu wa kimataifa kutokana na wengi kufuatiliwa hatua kwa hatua. Hilo jambo si jambo la kupuuzia, wakati ni sasa kuanza kujipanga kwa ajili ya hatua inayofuata. Rekodi imevunjwa ambao sisi tuliweka mwaka 2003 kufikia hatua ya makundi. Sasa ni zamu yenu kufanya makubwa zaidi ya vile ambavyo wengi wanafikiri kwamba mtaishia njiani. Hakuna mkataba wa kunyoosha mkono, ni kupambana usiku na mchana. Kikubwa benchi la ufundi ambao unatakiwa iungane, na kwa sasa upande wa mechi za ugenini kwa ndio ilikuwa tatizo kubwa kwenye hatua ya makundi wa Simba. Tangu awali ugumu ulionekana ni hapa ndipo tatizo ambalo lilikuwa limejificha. Sasa baada ya kuwa na uhakika wa kupata matokeo uwanja nyumbani, basi ni zamu ya kuangalia ni namna ya kupata matokeo ugenini. Mipango ikikaa sawa, hapa ndipo tutashuhudia makubwa zaidi kwa wachezaji ulimwenguni mpya. Kwenu sasa mmefunguliwa, mnapaswa mtambue kwamba wengi wanatazama, hivyo mnajitengenezea masoko wenyewe. Matokeo haya yamekuwa wakati ambao wengi tulikuwa bado tumelala, hasa ukizingatia kwamba miaka mingi sana imepita tangu timu ya ukanda wa Afrika Mashariki kupenya hatua hii. Nina imani matokeo haya yametokana na uwezekano wa Simba, mabadiliko ambayo imewekeza ama uwekezaji wa Simba na mabadiliko ambayo yamefanywa. Hivyo ni muda mwafaka wa kuangalia namna bora ya timu nyingine kubadilika ama kubadili mfumo wa uendeshaji. Mpira kwa sasa ni fedha, na ili upate fedha ni lazima uwekeze. Uwekezaji wa mipango unaleta matokeo chanya na yenye manufaa kwa taifa kiujumla. Mafanikio ya Simba ni mafanikio ya Tanzania wote. Mmebeba mzigo mpya ambao ni kutusua kwenye hatua ya robo finali, na kama ilivyo kawaida yenu huwa mnaanza nyumbani. Hapo ndipo nguvu inabidi ianze kujengwa kuanza sasa kuelekea kwenye mafanikio. Niwakumbushe kwamba hatua mlioingia, msiruhusu kuweka rekodi ya kutunguliwa mabao mengi ugenini, ila ilisi sera ya kushinda nyumbani iongezewe mkazo. Mshinde mechi zenu zote nyumbani huku mkitafuta mbinu mpya ya kushinda ugenini. Hii ni moja kati ya mbinu ambazo zitawasaidia Simba kutinga katika hatua mnayoitaka.
ikiwemo pia kuingia katika hatua ya robo finali ambayo wengi hawadhani kama Simba wanaweza kufika. Ikumbuke kwamba Simba wanaanzia nyumbani, nazungumzia katika uwanja wa nyumbani Taifa, pale ambako wengi imani yao kubwa bado imo. Endapo watashinda Taifa kwa ushindi ambao watautaka wao, basi watatakiwa kushinda pia kwa ushindi wanaotaka wao kunako uwanja wa ugenini. Hii ni mipango thabiti ambayo kocha pamoja na benchi la ufundi na uongozi kwa ujumla wanapaswa kuiweka ili kuitazama Simba, kuitazamia Simba ikitinga hatua robo ya nusu fainali, huku ikiweka historia barani Afrika na timu ya Afrika Mashariki kuweza kutinga katika hatua hiyo madhubuti na muhimu zaidi barani Afrika. Mimi naitwa Kevin Nova kutoka hapa Dream Online TV. Nimekuletea kidogo kuhusiana na makala hii mahususi ya Simba kuweza kuisababisha Tanzania kuingia katika renki nzuri ya kimataifa, lakini pia kutengeneza historia kunako michezo mbalimbali ambayo imekuwa ikicheza. Lakini moja kati ya hatua nzuri ambayo Simba ameweza kuiwakilisha vizuri Tanzania ni pamoja na kutinga hatua ya robo fainali ambayo ni mapambano yatakayopeleka nusu fainali. Kila laheri Simba kuelekea katika mchezo wa nusu ama robo fainali ambayo itawapeleka nusu fainali. Yote kwa yote, kila laheri wa Tanzania na Simba kwa ujumla. Yote kwa yote, tukutane Taifa. Baada ya hapo tuelekee ugenini kule DR Congo kuweza kuondoa Congo. Kampeni mpya tunaisubiri kwa hamu, Haji Sunday Manara. Usisahau kusubscribe. Baada ya hapo unabonyeza alama ya kengele kujipatia taarifa zote na notification zote bila wasiwasi wa aina yoyote ile. Asante na nikutakie wakati mwema.